Kopa pesa ya mtu aliyomdhulumu mtu, basi mnakuwasi kuisikia hii video, arudishe haki za watu, arudishe pesa ya watu, kwa sababu umechukua pesa kwa mtu hukumkopa, basi mrudishie haki yake. Wakati unamuomba ulimpa maneno mazuri na matamu mpaka akakupa. Kwa kila mmoja alijijua ya kwamba amechukua pesa ya mtu, basi airudishe. Nikiwahusia nyie na kuhusia nafsi yangu, tuacheni dhulma katika nafsi zetu. Hakika usiporudisha pesa ya mtu alikukopesha kwa moyo mmoja, kumbuka ya kwamba huyo mtu umemdhulumu kikweli kabisa, na kumbuka ya kwamba hiyo haki utairudisha tu, utake usitake. Usipoirudisha duniani, utairudisha akhira. Usimwone mtu mwenye pesa ukamnyenyekea kutokana na pesa zake. Kumbuka ya kwamba hata wewe hizo pesa utazipata. Kinachotakiwa tu ni kujituma na kujikaza kiume. Usijifanye mbora kwa watu kwa kuwasema wenzako vile walivyo kwa tabia zao. Basi kuwa mbora kwa watu kwa kuwasema vizuri wenzako vile walivyo kwa watu. Kabla hujaanza kutaja aibu za watu wengine, kwanza taja aibu zako zote, kisha baadaye ndio uanze kutaja aibu za mtu mwingine. Usione umepata tabu katika maisha hii, kila kitu kwako tabu, kupata kazi tabu, ukajiona niwe peke yako ndio mwenye shida. Kumbuka ya kwamba kuna watu wana shida kuliko hata wewe unavyofikiria. Katika hii dunia kuna watu watakusema vibaya, kuna watu watakusema vizuri, kuna watu watakusifu na kuna watu watakuponda. Kwa hiyo usisikilize maneno ya watu, bali unajijua wewe mwenyewe ulivyo, basi inatosha kabisa ukae utulie kwa vile ulivyo. Dunia hii ni kama soko, unaenda unachukua chochote unachokitaka. Kwa hiyo katika soko hili utakuja siku kuilipia kitu ulichokichuma. Kwa hiyo katika soko unapotafuta, tafuta mazao yalikuwa mazuri na bora ili ya kufurahisha mbeleni. Wewe unaokopa watu, haurudishi haki zao za watu. Ukiwa na walaghai ya watu, nikope kiasi fulani nitakurudishia, kisha umepakiza umemaliza mambo yako, urudishi kabisa haki ya watu, huyo ujijue ya kwamba umekuwa dhalim, umemdhulumu, umekuwa dhalim. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye kuchukua mali ya mtu, pesa ya mtu, kwa kuniambia nikope, basi arudishe haraka. Hakika hakika ajue ya kwamba amechukua dhulma katika nafsi yake. Katika hii dunia usimtegemee mtu yeyote yule, basi kuwa tu na mahusiano mazuri na watu. Katika dunia hii wengi watakushauri fanya hivi, acha hivi, lakini katika msaada hutompata hata mmoja.